Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu. Kama utakuwa ni mgeni katika chaneli yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ili unapata mafunzo yangu mengine mazuri yajayo. Lakini pia kama ni mwenyeji, karibu tena nikukaribisha katika masomo mengine, na leo tutajifunza jinsi ya kuweza kujua kwamba wewe nyota yako imechukuliwa na jinsi gani ya kuweza kuirudisha. Kuna watu hamjui maana ya nyota. Nyota ni kipawa ama hatima ya mtu. Yaani kwa lugha nyingine kwamba lengo kuu la maisha yako ya hapa duniani huwa tunaita ni nyota. Yaani mfumo wako wa maisha. Kwa maana hiyo sasa, mfumo wako wa maisha ukiwa umevurugwa, inamaanisha mambo yako yote yatavurugika, mipango yako na kadhalika. Kwa hiyo tunaposema nyota imechafuliwa ni sawa na kusema mipango yako kuvurugwa, yani maisha yako kuvurugwa. Kwa hiyo, hiyo ndo maana halisi ya nyota. Kila mtu anazaliwa na nyota yake. Nikisema nyota maana yake kila mtu anazaliwa na hatima yake, anazaliwa na kipawa chake, anazaliwa na riziki zake, anazaliwa na kila kitu chake. Kwa hiyo vile vinavyovurugwa, basi tunasema nyota yako imechafuliwa. Guys, nyota inapochafuliwa kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutokea katika maisha yako. Lakini unaweza usihisi kwamba nyota yako imechafuliwa ikiwa hauna uelewa wa kuelewa kwamba nyota yako imechafuliwa. Lakini kama unaelewa ama sisi tunaelewa kwamba nyota yako imechafuliwa, basi kuna baadhi ya mambo ambayo tukiyaona kwako na wewe mwenyewe ukiyaona, basi tunajua kabisa kwamba wewe nyota yako imechafuliwa ama mfumo wako wa maisha umevurugwa. Na mambo hayo ni kama ifuatavyo. La kwanza kabisa ni kupendwa. Kupendwa hapa nazungumzia katika maana nyingi. Kuna kupendwa kwenye kazi, kuna kupendwa na watu, kuna kupendwa katika mahusiano. Kuna yule mtu ambaye hana mahusiano yaliyosimama, yaliyo imara. Anaweza akawa ni mtu wa kuachika kila siku, ameolewa ndoa tano, ndoa ngapi, anaweza akawa ni mwanaume wa kuacha kila siku. Anaweza akawa hana mahusiano ambayo yamekuwa na msimamo. Lakini pia kama ni mwanamke, kutokuwa na wanaume wa kudumu, akisha kuwa naye baada ya muda fulani anatengana naye, au akishamuingilia wanaachana. Yaani kutokupendwa, kutokuwa na nyota ya mapenzi. Yaani katika mahusiano yako wewe ni vurugu, hata ungejitahidi kuwa mwema vipi. Lakini pia katika kazi, hata ungejitahidi kuwa vipi katika kazi, kazi zako zinakuwa ni tofauti. Katika bosi, kama ni mfanyabiashara basi katika wateja wako. Kuna mtu hata afanye jambo jema kiasi gani, lakini hawezi kupendwa na watu. Sasa katika kutokupendwa na watu, maana yake ni kwamba kuna kusababisha wewe chuki baina ya watu, watu kutokukubali, watu kukuchukia hivyo. Lakini pia kama ushawahi kusikia hili, unaweza ukakuta mtu anachukiwa kazini na wafanyakazi wenzie na bosi na nani. Yaani hii inatokea tu from nowhere, hajafanya jambo lolote libaya, anafanya kazi vizuri na nini, lakini inatokea tu kwamba mtu anakuchukia wewe bila sababu. Lakini pia kingine ni mvuto. Yaani wewe kutokuwa na mvuto baina ya watu. Yaani hata ukiwa ni mzuri vipi, au kama ni mwanaume unakuwa ni mwanaume mzuri pia, una kipato, una nini, una muonekano, lakini hukubaliwi na watu, hukubaliwi na wanawake. Yaani hauvutii kwa lugha nyingine. Hakuna kile ambacho unafanya wanaona ni sahihi. Lakini kama ni mwanamke unakuta ni mwanamke ni mrembo kweli, lakini hana bahati. Hana bahati ya kupata mwanaume, hana bahati ya kupata mpenzi mwenzi, hana nyota, yani kiufupi. Ni mwanamke mzuri lakini haolewi, ni mwanamke mzuri ana kazi nzuri, hana mume.
Anafatwa na watu mwisho wa siku, yani hana mvuto. Hiyo tunasema pia ni nyota kuvurugwa, huna mvuto, huonekani, hupendwi, huna mvuto katika nyota yako. Lakini pia katika maisha unakuwa ni mtu mwenye kupanga vitu visipotimia. Mwaka huu nitafanya jambo fulani, nitawekeza hivi, nitafanya hivi, lakini mipango yako inakuwa ni sawa na kazi bure. Yaani kazi bure kabisa. Unakuta umepanga labda nataka niweke kiasi fulani cha fedha, nifanye maendeleo hivi na hivi, nifanye. Kiufupi, kwa lugha nyepesi niseme tu kutokutimiza malengo yako. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa hivyo. Lakini pia kutokuwa na ufanisi katika kazi yako. Yaani unapokuwa umezimwa nyota yako, unazimwa maendeleo yako, unazimwa fikra zako. Kwa hiyo kama ulikuwa ni mpambanaji, unaanza kurudi nyuma. Hata kama ulikuwa unawahi katika biashara yako, unaanza kuchelewa. Kama ulikuwa ni mtu mwenye bidii katika biashara yako, unaanza kurudi nyuma. Unakuwa mvivu pasipokuwa na sababu. Yaani unafanya vitu ili mradi nimefanya, mambo yako yamevurugika. Mtu siku zote mwenye malengo na ambaye anahitaji kufika mbali, lazima awe na ufanisi na kazi yake, lakini pia lazima awe ni mtendaji. Kwa hiyo unakuwa unazimwa, huna ule utendaji. Kama ni biashara, utakuwa si mchangamfu katika biashara yako. Mzigo utaisha, lakini unakuwa mvivu kuchukua mzigo. Yaani una vitu ambavyo vinakurudisha nyuma. Lengo tu ni kuweza kurudisha nyuma na kuweza kuharibu mipango yako. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba kutokutimiza malengo yako. Lakini pia unakuwa ni mtu wa kupata mikosi. Mikosi, mikosi, na maana kwamba mikosi tunakuja kule kule kwenye kuchukiwa na watu, watu kutokukupenda, kutokukubalika. Yaani kuna mtu katika jamii hana kosa lolote, lakini utakapoingia tu watakwambia yule ni mchawi, yule ana tabia mbaya, ni muhuni, yule yupo hivi, ni mbea, lakini kiuhalisia unaweza ukafuatilia ukakuta sio, lakini anachafuliwa. Yaani ni mikosi hiyo tunasema, lakini pia ni kama nuksi na kutokupendwa, kutokukubalika. Hapo nyota yako imechafuliwa. Lakini mtu ambaye anakuwa na nyota nzuri na nyota yake haijachafuliwa, kwanza anakuwa ni mtu mwenye bidii katika kazi yake na mtii katika kazi yake na anaipenda kazi yake, lakini pia anakuwa ni mtu mwenye kukubalika, mtu mwenye kupendwa, anapendwa na watu, anachangamkiwa na watu. Yaani yeye anapendwa na watu sana, na kupendwa na watu huku kuna kufanya wewe ukawa huna chuki baina ya watu. Watu kukupenda kwako ni nguvu kubwa sana kuweza kutimia malengo yako, kwa sababu watu wanakuwa hawana chuki na wewe. Lakini pia anakuwa na mvuto mkali. Mvuto huu ni mvuto wa kila kitu, wa mapenzi, wa biashara, wa kazi zake, hivyo kupata dili, kupata watu tofauti tofauti. Kuna mtu anafika mbali ambaye tu unamuona ni wa kawaida, lakini ile tunaita ni nyota. Kuna watu wanapambana sana kuwa labda tuseme mastaa, wanatumia vitu vingi mbalimbali, wanaenda kuroga, wanaenda kufanyaje. Lakini kuna mtu hata sisi tunashuhudia watu wanaibuka tu mtandaoni, amevuma, amekuwa superstar ghafla, ameingia katika sanaa, amefanya ile tunaita nyota, yani kuonekana. Ni nyota, yani nyota yake ni nzuri. Kwa hiyo pia mtu kama huyo ambaye nyota yake iko sawa, mambo yake yanamnyokea. Yaani mambo yako ukiyapanga yanakuwa kama vile ulivyopanga. Mwaka huu nitafanya hivi na utafanya kweli. Mwaka huu nitakuwa hivi na utakuwa kweli. Na ukumbuke kwamba hata kama unasumbuliwa katika ndoa, mnakuwa na maneno, mnatofautiana na mwenza wako, ukiwa na mpenzi mara mmeachana na nini. Ikiwa nyota yako imevurugwa, mambo yako hayawezi kuwa sawa hata katika ndoa. Mwenza wako anaweza kukuona ni kichefuchefu, anaweza kukuona ni anajutia kwa nini awe na wewe, anaweza kukuona hivyo. Kwa hiyo kunakuwa na mambo mengi katika ndoa yako. Kwa hiyo sasa niseme tu kwamba kwa ufupi, nyota yako ikiwa imechafuliwa, mambo niliyoyataja hayawezi kwenda sawa. Utakuwa ni mtu mwenye kuhangaika, kurudi nyuma kila wakati, Lakini pia utakuwa ni mtu ambaye unagombana na watu sana, unapata mikosi, mara si kesi, mara hivi, mara hivi. Yaani nyota yako ikiwa imechafuliwa, unaweza ukapata majanga mengi mbalimbali, kupoteza pesa, kufanya hivi. Yaani unakuwa hauna furaha. Furaha yako ni chache sana kuliko huzuni. Huzuni kwako imetawala. Kwa sababu mambo yako kama hayataenda sawa, biashara zako, kazi zako, mahusiano yako, basi kila kitu kinakuwa tofauti. Ikiwa una mambo ambayo nimeyazungumzia yako hapa na unahisi kabisa katika maisha yako kuna baadhi ya vitu haviko sawa, basi elewa kabisa kwamba nyota yako imechafuliwa. Na kama nilivyosema, neno nyota ni neno tu, lakini nyota kwa lugha nyepesi ni mfumo wa maisha, yani mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo tunaposema nyota ni sawa na kusema mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo mfumo wako wa maisha unapoharibiwa, ule wa asili yako ya kuzaliwa kabisa, basi kila kitu chako kinakwenda tofauti na mambo yako yanakuwa ndivyo sivyo. Na ikiwa mambo yamekuwa ndivyo sivyo, basi nielekeze jinsi gani unavyoweza kujitibia na mambo yako yakawa mazuri kabisa. Sasa hapa ndio unatakiwa nisikilize vizuri kwa makini. Kwa wale ambao mnaweza mkapata maduka ya asili yaliyopo karibu yenu, na kama utakosa basi unaweza ukaniomba nikakutumia mimi mwenyewe dawa. Natuma dawa mikoa yote, lakini pia hata nchi za nje pia natuma. Lakini kwa wale ambao mtabahatika kupata maduka ya dawa za asili ama dawa za Kiarabu, basi utakwenda dukani utanunua yafuatayo. Kwanza kabisa utanunua nyota ya jaa. Hii nyota ya jaa ni kwa ajili ya kusafisha nyota yako. Lakini pia utanunua habat nuksi, ni kwa ajili ya kuondoa nuksi na mikosi katika mwili wako. Lakini pia utanunua muosha fedha. Hii ni kwa ajili ya kukaribisha riziki, kufungua na milango yako ya kiuchumi. Lakini pia usisahau kununua mvuto. Hiyo dawa inaitwa mvuto. Kwa hiyo hii pia ni kwa ajili ya kuvuta, kufanya wewe kuwa na mvuto mkali katika mapenzi, biashara. Baada ya kupata dawa zako hizo zote kwa pamoja, utazichanganya na ukishazichanganya utaogea kwa muda wa siku 3 zote kwa pamoja. Utaogea kwa muda wa siku 3 mara 2 kwa siku, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, mpaka utakapomaliza dozi yako. Dawa hizo zinakusaidia wewe kusafisha mwili wako, kukupa mvuto, lakini utazitumia katika manuizi ya kunuia kwamba unaondoa vitu vibaya, unaondoa vitu vilivyopo katika mwili wako hivyo. Lakini pia kuna dawa ambayo ni muhimu sana, nimesahau. Dawa hiyo ni ufunguo. Ufunguo ni dawa ambayo inasaidia kufungua vifungo vilivyo katika mwili wako. Kwa hiyo dawa hizo nilizozitaja hapo, changanya zote kwa pamoja, ogea kama nilivyosema, tia manuizi yako mazuri kwa ajili ya kusafisha nyota yako, kufungua vifungo, kukupa mvuto na kuondoa nuksi. Na kama unavyosikia hayo majina ya dawa yanaeleza kila kitu: ufunguo, habati nuksi, nyota, mvuto, muosha fedha. Kwa hiyo vyote vinahusiana na mambo ya pesa, kuondoa nuksi, mvuto, nini. Hivyo utavitaja katika manuizi na utakoga na mambo yako yatakuwa mazuri kabisa. Kwa wewe ambaye hujaelewa somo langu na unahitaji kuelewa zaidi ama unahitaji msaada kwa zaidi, usiache kunitafuta kwa namba zangu, nitaandika hapo kwenye description, ama ukisha nitafuta tutazungumza, nitakushauri na nitakusaidia pia na mambo yako yatakuwa mazuri. Usiache kufuatilia masomo yangu yajayo kama we ni mgeni. Nawapenda sana guys, lakini pia kama utakuwa umependa somo langu, hakikisha unabonyeza hapo kwenye sehemu ya like na pia una subscribe ili uweze kujiunga na masomo yangu mengine kama utakuwa ni mgeni katika chaneli hii. Lakini kama ni mwenyeji, endelea kusupport na pia karibu katika mafunzo mengine yajayo. Tushirikiane vizuri, na kama utakuwa na maswali usiache kuniuliza, nitakujibu kwa ufasaha kabisa. Nawapenda sana guys. Bye.